Sikiliza hiyo sauti ya Mungu, halafu tii hilo neno la Mungu, halafu mwisho anza kufanya kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Na huenda pia unazo sababu, na nataka nikueleze pia kwamba hizi sio sababu zinazokubalika mbele za Mungu, ni sio sababu zinazokubalika kwa wewe ambaye umepata neema na kujaliwa kibali hiki. Kama nilivyokueleza awali kwamba Mungu asingekuwa na mpango na wewe asingezungumza kitu. Anazungumza kwa sababu ana mpango na wewe. Mungu hazungumzagi na watu ambao hana mpango nao. Alizungumza na Musa kwa sababu alikuwa na mpango naye. Alizungumza na Yeremia kwa sababu alikuwa na mpango naye, na wakatoa sababu. Musa alitoa sababu kwamba na vigugumizi na kadhalika. Utaona tamko la Mungu pale utakaposoma hicho kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 na 11. Utaona Mungu jinsi alivyomjibu Musa kwenye mstari wa 11 kwenye hiyo sura ya 4 Mwanzo, Kutoka. Lakini pia utamwona Yeremia alijitetea kwamba ni mtoto. Mungu alitamka jambo kwa mtu ambaye alitoa sababu kama wewe mwenyewe unavyoweza ukatoa sababu. Lakini nikupe sababu ambazo sio za kukubalika, ni sababu ambazo hazikubaliki kwa mtu ambaye anapaswa kumwabudu Mungu, anapaswa kumtii Mungu anapoisikia sauti yake kama hivyo unavyoisikia sauti yake. Kwanza, sababu ya kwanza, afya yako kuwa ya mgogoro, hiyo sio sababu ya kwamba usimtumikie Mungu au usimwabudu Mungu. Jambo la pili, changamoto za ndoa yako sio sababu ya kwamba wewe uachane na hii ya kumwabudu Mungu. Jambo lingine, kazi yako hiyo ambayo unaifanya haikupi furaha, hiyo sio sababu ya kwamba wewe usimwabudu Mungu wala usimtii Mungu. Hiyo sio sababu inayokubalika mbele za Mungu. Lakini jambo lingine, mtoto wako kuwa mgonjwa. Najua na wewe, nazungumza na wewe hapo, mtoto wako ni mgonjwa. Huyo mtoto wako kuwa mgonjwa, hiyo sio sababu ya kwamba wewe usimwabudu Mungu au usimtii Mungu. Unaona kama ni sababu. Yeremia alitoa sababu, Musa alitoa sababu. Kila mtu ana sababu zake, lakini Mungu anakutaka umtumikie, Mungu anakutaka umwishie, Mungu anataka utekeleze lile kusudi ambalo ndo amekuumbia katika ulimwengu huu ili umtumikie. Mungu hajakuweka duniani hapa kwa sababu hizo unazozitafsiri wewe kwenye maisha yako au unazozijua wewe. Kwa hiyo kukata tamaa pia sio sababu inayokubalika mbele za Mungu kwamba wewe usiendelee kumwabudu. Kuna mambo mengi ambayo umeyapitia na amekukatisha tamaa. Hizo sio sababu za kwamba wewe usiendelee kumtii wala kumwabudu Mungu. Na kukwazwa na majirani, mwingine umeacha kumtii Mungu, umeacha kuabudu Mungu kisa umekwazwa na majirani, umekwazwa na wapendwa kule kanisani, umekwazwa na wapendwa sehemu mbalimbali katika kuendelea na utumishi wako. Nakwambia na kuhakikishia, hiyo siyo sababu inayokubalika kwako kwamba usiendelee kumwabudu Mungu au kumtii Mungu. Lakini jambo lingine, tatizo la usafiri. Wewe umeacha kumwabudu Mungu kisa pikipiki yako imeharibika au gari lako lina shida. Hiyo sio sababu. Wewe fikiria, Musa alitoa sababu akasema ana vigugumizi. Yeremia alitoa sababu za utoto. Watu wengine walitoa sababu kama Yona aliogopa kufa. Pamoja na kwamba Yona aliogopa kufa, Mungu hakuiridhia hiyo sababu. Kwa hiyo nimekupa hizo sio sababu. Kwa hiyo nisikilize ndugu yangu, hizo sio sababu hata mara moja. Kwa hiyo endelea na mchakato wako wa kumtii Mungu na kumwabudu Mungu. Hizo nilizokutajia sio sababu, na zipo na zingine pia, lakini nimalizie ujumbe huu kwamba pasipo matatizo hauwezi kumwona Mungu kwenye maisha yako, wala hauwezi ukatuletea ushuhuda. Kwa hiyo Mungu ameachilia haya matatizo kwa lengo moja la kwamba umuone yeye kwamba ndio mwenye uwezo wa kukupatia ufumbuzi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kumenisikia na akuzidishe. Amina.